Naam. Wataghutu amun, na mataghut ni am, manake hili neno ni lenye kuenea, ni lenye kukusanya wingi. Ikitaja taghut manake ni jambo lenye kukusanya wingi, ni wingi sana, haliwezi kulidhibiti au huwezi kulidhibiti taghut. Lakini yeye anatoa tafsiri nini maana ya taghut, lakini la hasra lahu, hili neno halidhibitiki, maana yake wanaingia wingi, lakini ile ruusu taghawit, wale vigogo au wale wenye kuongoza katika mataghut ni watano kama atakavyotaja. Kwa wataghutu am, hii taghut ni yenye kuenea, kalima hii inakusanya wingi. Fa kullu ma ubida min dunillah, kila anayeabudiwa pasina na Allah subhanahu wa ta'ala, wa radhiya bil ibadati, na akaridhia ibada hiyo, basi huyo aingia katika taghut. Fa kullu ma ubida wa fa kullu ma ubida min dunillah, hii ishaingia katika taghut. Kila mwenye kuabudiwa pasina na Allah basi katika taghut, lakini sharti wa radhiya bil ibada, akaridhia na ibada ile. Kama hakuridhia haingii katika taghut. Fa innahu yusamma taghutan, wakati huo mtu ataitwa taghut. Haya maelezo. Na hii taghut inatokana na nini? Tughyan, yani kuchupa mipaka, kuvuka mipaka. Nayo tughyan maana yake nini? Wa huwa al-khuruju anil haddi, ni kuchupa na kutoka katika mpaka aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kwa fa kullu ma ubida min dunillah, anasema Sheikh rahimahullah, kila anayeabudiwa pasina na Allah, kinyume cha Allah, wa radhiya bil ibadati, na akaridhia ibada ile, min ma'budin, sawa sawa ni mwenye kuabudiwa, au matbu'in, au mwenye kufuatwa, afuatwa kinyume cha Allah, au muta'in, anatiiwa au ni mwenye kutiiwa, fi ghairi ta'ati llah, pasina na katika taa ya Allah. Kwa sababu hapa lazima aseme hivi, kwa sababu inafaa kumtii mwanadamu min ghairi ma'siyah, pasina katika maasi. Nafahamu kama kuwatii viongozi ni jambo ambalo lafaa na ndio linalotakikana, lakini si katika maasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la ta'ata li makhluqin, hakuna kumtii kiumbe fi ma'siyati al-khaliq, katika kumwasi Allah muumba mbingu. Kwa innama ta'atu fil ma'ruf, hakika si vinginevyo taa ni katika mambo mema. Sasa au muta'in, au mwenye kutiiwa, fi ghairi ta'ati llahi, pasina na kumtii Allah wa rasulihi, na mtume wake, fahuwa taghutun, huyo anaingia katika taghut. Watawaghitu kathiratun, mataghuti ni wingi. Wa ruusuhum khamsatun, lakini wale wakubwa wao ni watano, wale wenye kuongoza ni watano. Al-awwal, wa mwanzo kabisa, ash-shaytan, ni shaytan, kwa sababu wanasema huyu ndio wa mwanzo, kwa sababu li anna asla at-tawaghit huwa ash-shaytan, kwa sababu asli ya matawaghut ni shaytan. Kadhalika wanasema wa mithluhu tawaghitul ins, pia wanaingia matawaghuti wa kishaitani na wa kibinadamu pia wanaingia. Wako shayatini al-ins, mashaitani wa kibinadamu ambao yuhassinuna linnasi ibadata ghairillah, wanawapendezeshea watu kuabudiwa si kwa Allah, wanaambia watu majina ya khada na kuambia hizi ni ibada nzuri, nendeni mkachinje katika makaburi. Wanakuchinja katika makaburi, wanaweka vitu ambavyo astahiki kupewa Allah wamepeleka kwa si kwa Allah. Hawa pia ni katika mashaitani. Kwa hiyo akamweka wa mwanzo ni shaitani ad-da'i, ash-shaytanu ad-da'i, shaitani mwenye kulingania ila ibadati ghairillah, katika ibada zisizokuwa Allah alingania. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli ya Allah alikuwa ametukuka pale aliposema, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Alam ahad ilaykum, je hivi sikupeni nyinyi ahadi, ya bani adama, enyi wanadamu, Alla ta'budu shaytan, kuwa msimuabudu shaytan. Innahu, hakika huyo shaytan, lakum, amekuwa kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui wa wazi. Kwa shaytan ndio taghuti wa mwanzo kabisa, na yeye ndio asili ya sema taghuti wote ni shaytan. Na hapa ingia mashaitani wa kibinadamu na shaitani wa hawa mashaitani wengine, ani shayatini al-ins wal jinn, kama alivyosema Allah, yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghururan. Kwa mashaitani wote wanaingia. Kisha akasema athani, wa pili, alhakimu aljairu almughayyiru liahkami llahi ta'ala, anaingia katika mataghut alhakim, kiongozi, aljair ay aldhalim, kiongozi dhalim, almughayyiru, mwenye kubadilisha, liahkami llahi ta'ala, hukumu za Allah aliyokuwa ametukuka, pia anaingia katika mataghut. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kwa Allah alikuwa ametukuka pale aliposema, alam tara ila alladhina yaz'umun annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytan an yudillahum dalalan ba'ida. Anasema Allah jalla wa ala, huyu ni kiongozi dhalim, amebadilisha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa pengine anahukumia kwa kawani hizi kanuni alwadhiya zilizowekwa, akaacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, pia anaingia katika mataghuti. Umefahamu? Na dalili ni kauli ya Allah aliposema, aliyekuwa ametukuka, alam tara, hebu nipe habari, ila alladhina yaz'umun, kwa wale ambao wenye kudai, annahum amanu, kwa hakika wao wameamini, bima unzila ilaika, kwa kile ambacho kimeteremshwa kwako, wama unzila min qablik, na kile ambacho kimeteremshwa kabla yako, yuriduna, wanataka an yatahakamu, wahukumiane, ila taghut, kwa mataghut. Hawataki kuhukumiana kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wanataka kwenda kuhukumiana na taghut. Na hapa kuna jambo, je, mtu mwingine inafaa kwenda kudai haki yake katika hizi kanuni, mfano mahakama hizi zilizowekwa, au akaenda katika kituo cha polisi? Wanachuoni wanaelezea kuwa mtu kama hakuna budi na haki yake anaona anaikosa, basi nenda, haina shida, kwa sababu kama hukufanya hivyo hupati haki yako, ewe na hupewi, ushafahamu. Lakini kama una njia nyingine ya kufuatilia mpaka ukapata haki yako, ukatumia mbinu nyingine, kwa sababu yafaa yule mwenye kudai akaona haki yake haipati tena, yafaa kufanya hila. Unajua hila, kufanya ujanja akaipata ile haki yake. Kwa ukafanya hila zako zote ukaikosa haki yako, unaona pia haki unaikosa, basi inafaa kwenda katika hizi hukumu ambazo si hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hilo jambo lisikupendezeshe katika moyo wako, ni kuwa huna nini, huna budi. Kwa hiyo usiwe ni mwenye haraka, usiwe na tasarru, yani haraka haraka tuenda katika sehemu kama hizo, la, isipokuwa kwa dharura kubwa sana. Kwa hiyo wanataka katika kuhukumiana kwa taghuti, Allah asema waqad umiru, na kwa hakika wameamrishwa, an yakfuru bih, wakufuru huyo taghut, wa yuridu shaytan, na anataka shaytan, an yudillahum, kuwapoteza wao, dalalan ba'idan, upotevu wa mbali kabisa. Kwa hiyo kiongozi mwenye kuhukumu dhalim, mwenye kutabadilisha kwa kile ambacho si hukumu za Allah, huyo katika taghut. Umefahamu? Athalithu, watatu, alladhi hakama bighairi ma anzala Allah, ni yule mwenye kuhukumu. Yule wa mwanzo ni kiongozi dhalimu, amebadilisha hukumu za Allah, sijui umefahamu? Yeye mwenyewe amebadilisha. Huyu watatu, alladhi, ambaye hakama, amehukumu bighairi ma anzala Allah, kwa kile ambacho hajateremsha Allah, na hukumu. Sasa huyu sasa yeye anahukumu.
Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah alikuwa ametukuka, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Na hizi ziko tatu, faulaika humul kafirun, faulaika humul zalimun, faulaika humul fasiqun. Ziko tatu. Lakini mabwana hawa makhawarij hawa al-khawarij wao wakimilia hii tu, faulaika humul kafiruna, hawahukumu kwa kitabu cha Allah hawa. La, hapana, muda kuwa mtu ni Muislamu, umefahamu, kiongozi ni Muislamu, kiongozi wa dola ni Muislamu, lakini hahukumu na kitabu cha Allah, hatusemi moja kwa moja kwa nini ni kafiri, la, kwa sababu hao wenye kutafsiri Qur'an akiwemo Hibrul Umma, mwanachuoni wa umma huu Bahr, ambaye ni nani? Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ameelezea kuwa hii kufuru iliyotajwa hapa ni kufuru duna kufri, ni ukafiri wa chini, si ukafiri mkubwa. Sijui umeelewa? Kwa Muislamu ambaye anahukumu kwa si kwa kitabu cha Allah, huwezi kumkufurisha, bali yule anakuwa ni fasik, anakuwa ni dhalim, lakini hakufurishwi kwa sababu hatujui kwa nini hahukumu kwa kitabu cha Allah. Pengine ni maslaha ya kidunia, tonge, hatuwezi kumkufurisha, hiyo ishakuwa ni mani, ni kizuizi tena. Pengine hahukumu kwa sababu ya nini? Qahar, kutezwa nguvu. Akiona akihukumu kwa kitabu cha Allah, daula zote dual zitamuelekea, zitampiga na zitamuondosha katika madaraka. Kwa hiyo alinda nini? Ile ile tonge yake, madaraka yake, kiti chake, kursi, asiondoka katika kiti. Pengine hahukumu kwa sababu ya nini? Hawa, matamanio nafsi yake. Ajua, lakini katika nafsi yake na yeye mwenyewe anasema kuwa kinachokitakikana kuhukumiwa ni kitabu cha nani? Allah, lakini tu maslahi ya kidunia. Na sehemu nyingine mtu anaweza mkufurisha kiongozi aliyepo katika dola, akasema kiongozi fulani ni kafiri, lakini kwa sababu tu hayuko katika nini, chama chake cha kisiasa. Lakini pindi tu anapoondoka katika chama chake cha kisiasa, akaja kiongozi kutoka katika kile chama alichokuwa yule muhusika, basi hatamkufurisha, atampa udhu, wajua, wajua, wajua. Kwa sababu gani? Yeye kashinga kwenye chama chake. Au tu itokezee hata kukaa akawa tu pengine washirikiana katika ile serikali dola, na yeye yumo kangewa nusu mkate, waita hiyo sio serikali ya nusu mkate, na yeye yumo ashaingia basi utakuta wamenyamaza kimya, hawasemi, ngoja atoke sasa, uone matusi na kukufurisha. Hii si itikadi ya Sunna wal Jamaa. Sijui umeelewa hayo maelezo? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa watatu ni alladhi ambaye hakama bighairi ma anzala Allah, amehukumu kwa kile ambacho hajakiteremsha Allah. Wadalilu qawlu ta'ala, na dalili kauli yake Allah alikuwa ametukuka, waman lam yahkum bima anzala Allah, na yeyote atakayehukumu kwa kile ambacho hajateremsha Allah, faulaika humul kafirun, basi hao ni makafiri. Naona tukifikia hapa sio mbaya inshallah biidhnillah taala. Kesho tutakuja kumalizia alladhi yad'i ilma al-ghaib mpaka mwisho wa kitabu, itakuwa ndio mwisho wa darasa inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kwa sababu tukisema tuendelee hatutofika sehemu yoyote, itakuwa adhana tayari. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.